Leo nizungumze machache sana. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana baada ya kuwa na mazungumzo na vyombo vya habari. Niliwaalika wanahabari kupitia wao wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania ili waweze kujua TR Msigwa amefikia wapi. Hii ilikuwa nukta nzuri sana kwangu. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi, kwa nini amepeleka ushuhuda kwa rais au barua kwa rais? Kwa sababu barua ni binafsi na nimemwandikia mkuu wa nchi, si vizuri nikaizungumza. Lakini nachoweza kuzungumza ni nimeishia wapi. Huwezi kuzungumza ulipoishia bila kuzungumza ulipotoka. Nilieleza namna gani tulianza kupandisha CD4, kwa maana kuondoa virusi kwenye damu, na ile mashine ya viral load ambayo ni kutizama kiwango cha virusi kwenye damu inasema 0. Tulianza huko na tulipata mafanikio makubwa sana kiasi kwamba tulijaribu kuwakilisha utafiti wetu kwenye wizara husika takriban mara 4, tukionesha namna gani tunakusanya maoni katika bonde la Kilombero, kuwauliza wagonjwa wametumiaje dawa ya 4A9, wamepata faida gani, changamoto zipi. 90% tulipata mafanikio makubwa sana, na tulifanya hivyo katika wilaya sasa zinaitwa wilaya zote 4, mpaka Mlimba, Ulanga, Mahenge, kote huko tulienda kukutana na watu tukawauliza tumewahudumiaje, changamoto ipi, faida gani wamepata, hasara gani ya kupata. Na watu wengi waliokuwa wanapata mafanikio ni watu waliokuwa wanaishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Kwanza tulikuwa tunataka kupata uhakika kweli huyu mtu ni HIV, kwa maana kadi yake ya kliniki inaonyesha kweli anahudhuria kliniki. Awamu ya pili ni kupata maelezo yake ya kina. Ameanza kutumia dawa lini, ni sababu gani zilizomfanya agundulike ameathirika, ni mlevi au ana kitu gani amefanya. Anaandika maelezo yale kwa kina, kisha anasaini. Akisha saini, sisi tunajua tumemtoa wapi, tunaanza. Tumefanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, na kila tunapomaliza tuliona tuna kila sababu ya kuikabidhi Wizara ya Afya, kwa sababu wao ndio ni mamlaka husika. Nilikabidhi kwa maana mbili. Maana ya kwanza, niliamini kuna wataalamu wengi kule wanaweza wakatoa mchango wao wa kimawazo, au kuna sehemu fulani tumekosea, nini tufanye ili tuweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunaliona hili ni lengo zuri. Lakini bahati mbaya tulipata majibu aina moja tu. Safari zote ambazo sisi tulipeleka tuliambiwa tunakupongezeni sana. Sasa ilinipa picha kuwa inawezekana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Maana nikianza kuchambua hatutomaliza leo wala kesho wala mwezi mmoja. Kila hatua ambayo niliichukua wakati tunaondoa virusi kwenye damu. Almuhimu tukawa tumefanikiwa hatua hiyo. Siku moja hapa ndo naweza nikaeleza kwa kina zaidi na kutoa ufafanuzi ili watu waweze kufahamu. Siku moja alinijia binti kutoka Gongo la Mboto. Binti huyo alikuwa machozi yanambubujika. Kisa cha machozi yake, kwa nini ameambiwa ameathirika? Yeye ni mgonjwa anaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Jambo hilo lilimuumiza sana binti yule, kiasi kwamba anaongea na mimi machozi yanamtoka. Lakini kubwa zaidi, yeye maisha yake sio rafiki. Yeye alitoka kwao katika mkoa anaoishi kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Alishindwa kudhibiti hisia zake, akaamua kukutana na mtu ambaye hajui historia ya maisha yake. Hapo ndipo alipojikwaa na akaanza kuumia, kwa nini amepata tatizo hilo. Alipoingia kwenye mtandao, kama anavyosema mwenyewe, akaona message au video za TR Msigwa, akajenga imani nami, Akanitafuta na akanikuta kwenye maktaba yangu Magomeni, Usalama, tukaanza kuzungumza naye, akanihadisia. Moyo wangu uliumia sana kupata historia yake jinsi ilivyokuwa. Nikajifunza, hivi inawezekana kweli tusipate mafanikio? Akili yangu ikanambia inawezekana. Lakini nikajaribu kurudi kusoma mashine ya yenye uwezo wa kutizama kiwango cha virusi kwenye damu. Nilivyoisoma ile mashine kwa ufanisi zaidi, nikagundua damu inakopi utaratibu. Hapa ndipo wazungu walitumia fursa yao vizuri sana, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika taaluma zao ni mfano wa mtu aliokopi kitu fulani akakipeleka sehemu fulani, wanaita kopi. Naomba unisikilize vizuri sana, safari ya TR Msigwa kwa hapa tulipofika, tulitokea wapi? Hichi au hili ndo kina cha namna ya kujiuliza na ufumbuzi tuliopata. Tulijiuliza kupitia binti huyu. Baada ya kugundua damu ina taratibu ya kukopi na kuna damu nyingine haina utaratibu wa kukopi, kazi kubwa sasa kupitia mashine hii ule mzigo uliokopiwa na damu itafikia sehemu utakuwa hauonekani. Kwa hiyo kiwango cha mashine kitakuwa hakioni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Na hata rada za ndege, kuna wakati ndege ikiwa chini ya kiwango fulani haionyeshi. Hii ni tafiti ya kimagharibi, si tafiti ya TR Msigwa. Wenyewe walianza kugundua namna gani ya kutizama kama damu imekopi utaratibu. Baada ya hapo wakaenda kugundua mashine ambayo inatizama, je, mtu huyu ana kinga kiasi gani. Baada ya hapo wakaenda kutizama mashine ambayo ndio naizungumza sasa, damu imekopi utaratibu kwa kiasi gani, wenyewe wanaita viral load machine test, kitu kama hicho. Baada ya kuona kumbe damu inakopi tu utaratibu, na huko nyuma wakati najifunza, wakati natembea katika misitu na kutizama tabia za miti, niliwahi kuona mti, ndani ya mti umeota mti mwingine pasipo kuoteshwa mti ule. Wakati dada yule anaendelea kububujika machozi mbele yangu na kunihadisia yaliyomkuta, nikajifunza kitu kimoja. Kwanza nilijipa imani inawezekana, nilijipa moyo kuwa inawezekana, hiyo ilikuwa namba moja. Lakini namba mbili, nilitafuta kipimo cha HIV kinachotambulisha kuwa mtu huyu ameathirika na virusi vinaoleta ukimwi. Kipimo kile nikakifungua. Nilipokifungua kipimo kile unaona alama ya dawa iliyokuwa ndani ya kipimo kile. Baada ya kuona alama ile nikakifunga kipimo kile. Nikakifunga kile kipimo, akili yangu ikaniambia hebu dondosha maji. Nikadondosha maji takriban tonye 3 mpaka 4. Nikaona alama ya wekundu inatembea inakwenda sehemu inaandika negative. Nikajiuliza swali moja muhimu. Kwa nini iseme negative? Kwa maana hakuna tatizo wakati hatukuweka damu. Kwa nini imetoa jawabu ambalo lilitakiwa litoke ikiwa na damu? Ndio swali ambalo TR Msigwa nilijiuliza. Baada ya kujiuliza swali hilo, nikaanza kupita kwenye kila kona. Nikaingia hospitali fulani ambayo iko karibu na hapa kwangu. Nikauliza madaktari, wakaniambia huyu mtu ni negative. Nikampigia simu ambaye mtu kafanya kwenye kitengo cha HIV zaidi ya miaka 20. Nikamwambia hebu naomba unipe jawabu hichi kipimo, kuna ndugu yangu kapima yuko hivi. Akaniambia huyu mtu ni negative. Takriban nikakusanya wataalamu wa afya takriban 100. Bado nikagundua hawana wanalojua. Waliamini tu kwa mujibu wa kipimo mtu huyu atakuwa negative. Nikajiuliza, inawezekana kuna wataalamu wengi walichofundishwa na wakufunzi wao na wao wakaendelea kuimba hivyo katika safari ya maisha yao. Inawezekana, najiuliza, inawezekana ndiyo maana hatupati wasomi wa kubadilisha mifumo Ya kielimu au kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kadhalika, kwa sababu wasomi wengi wamekopi na wameendelea kuishi katika kile walichokikopi na wakajinasibu wao ni wasomi. Nilijiuliza hivi binafsi pasipo kumweleza mtu yoyote. Nilipojiuliza hivyo nikaona nini cha kufanya sasa, kwa sababu tafiti ni kutafuta na kila unapotafuta lazima uangalie usije ukakopi utaratibu alioutafuta mwenzako katika njia ambazo yeye amezikusanya, amezozipitia. Lakini katika mitazamo ya Waafrika hasa wa Tanzania, unaweza ukawa na wazo zuri la maana, lakini ukapigwa mawe na ukaambiwa maneno ya istizai na hatimaye ukaonekana huna jambo la maana kutokana na mitazamo ya Watanzania jinsi walivyo. Na ukisoma kitabu aliandika mtunzi fulani Mwalimu Nyerere akakipitisha enzi hizo, Watanzania ndivyo tulivyo. Yaani alitizama historia ya watumwa walivyokuwa wanafanya ziara zao kutoka huko walipotoka mpaka sehemu ambazo walizokuwa wanaumwa, akaandika Watanzania ndivyo tulivyo. Na ni kweli ukisoma historia ya Watanzania au Tanganyika kwa lugha nyingine, au Watanzania kwa maana ya sisi na ndugu zetu wa Zanzibar, utapata kujua mtazamo na wasomi wa Kitanzania, mtazamo wao jinsi ulivyo, lakini mtazamo wa Kiafrika. Ndio maana Afrika imekuwa ni dampo la bidhaa zinazotoka nje ya bara la Afrika. Unaweza ukagundua kitu kizuri, lakini hataki kupiga vita ni Mwafrika mwenzako kwa sababu ya ubinafsi uliochanganyika na umimi na udini na kadhalika, ambavyo ni vitu vingi sana wanavyo Waafrika wenzetu. Sasa nilipogundua ile inakwenda kusema neno negative, kwa hiyo nikagundua aliotengeneza kipimo hichi kuna mapungufu aliyokuwa nayo juu ya kipimo hichi. Alikiwekea kikomo kipimo cha maambukizi ya virusi kinaleta ukimwi. Nini cha kufanya? Nikaanza kujifunza ni namna gani tunaweza kufanya kupitia dawa yetu ya 4A9 ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu za nchi ya Tanzania, na tulipeleka Zambia na Zambia nayo ikasajiliwa kwa mujibu wa sheria zao, kutokana na ufanisi mzuri sana ulioonekana katika masuala ya kutibu kansa ya utumbo. Hili ni jambo ambalo lilinipa matumaini na kuona hapa kuna safari nzuri. Nikajifunza ni kitu gani kinaweza kuoana na dawa ya 4A9 na kikaleta mapinduzi makubwa katika mwili wa mwanadamu na hatimaye ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Nikachukua vitu fulani ambavyo niliamini vinaweza vikafanya kazi hizo. Baada ya kuvitizama kwa kina na kuvielewa vizuri, nikajaribu kuweka uhusiano. Lakini kabla ya kufika hapa, tulianza na utengenezaji wa chai ambayo inaitwa Charming Tea, ambayo kuna mtu nimempa ambaye yeye anashughulika nayo hiyo. Ni namna gani ukiweka kwenye kile kipimo kabla tujatengeneza 4A5, namna gani inasaidia kuifanya damu kuwa nyepesi na kupunguza lile wingu lililokuwa ndani ya damu. Na damu ya mtu ambaye aliathirika inakuwa nyeusi na inakuwa na kama giza fulani, kimvuli fulani. Kile ndo kinatafsiriwa na mashine kuwa ni kopi, imekopiwa ile. Kwa hiyo namna gani ya kufanya, ni namna gani tunaweza. Tulipomaliza 4 Charming Tea, tukaanza kujifunza kwa kina sana ni namna gani tunaweza kuhakikisha tunaleta tija ya kutosha na kushabihiana 4A9 na kitu kingine ambacho vikitumika kwa pamoja vinaweza kuleta tija nzuri. Baada ya kupata wazo hilo, nikapanga vile vitu kwa mujibu wa taratibu ambazo niliamini zinaweza kuwa salama. Nikajaribu kuwaita watu ambao nawafahamu hawa ni watu wanajitambulisha wao ni positive, Kwa maana wameathirika na virusi vinaoleta ukimwi kwa lugha iliyozoeleka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa maana nyingine ukimwi kama inavyojulikana au ilivyozoeleka. Nikaanza kuelekeza namna gani ya kunywa maji, nikaanza kuelekeza namna gani anatumia 4A9, nikaanza kuelekeza namna gani unatumia 4A5 kila baada ya muda kadhaa, huku nikijifunza namna gani ule mstari unaweza ukapoteza uasilia. Katika kipimo kile ambacho kinatambulika kwenye sehemu husika, kwenye maelezo ya kipimo kile kuna tabaka tatu. Kuna mstari uliokoza sawasawa, kuna mstari uliokuwa awamu ya kati, kuna mstari uliokuwa hafifu sana, kwa maana uko nasari kabisa, ndio unaanza kuchora kwa mbali. Sasa kila mtu anavyotumia, tukajaribu kupima kila baada ya siku 4, tunaona ule mstari unaendelea kupoteza uasilia wake, unatoka kwenye hali ya katikati unakwenda kwenye nasari na hatimaye unapotea kwenye nasari. Baada ya watu takribani 10 kuonekana unapotea ule mstari na unabakia mstari mmoja unaotambulisha kipimo kile kuwa jawabu ni sahihi kwa mujibu aliotengeneza kipimo kile, nikaona hapa sasa tumepata suluhisho, na ni njia pekee ambayo wasomi wa Afrika au nje ya Afrika hawakubaliani nao. Wasomi wa Afrika wanaamini kwa mujibu wa wakufunzi wao, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na huwezi kuwa kwa sababu gani? Wakaweka njia mbili ambazo walinukuu kutoka kwa wakufunzi wao. Njia ya kwanza, mwili una kawaida ya kutengeneza kinga kinapotokea kitu chochote katika mwili wa mwanadamu. Zile kinga zinazojitokeza zenyewe zinabaki kama kumbukumbu katika mwili wako kuwa uliwahi kupata kitu fulani katika mwili wako. Ukiugua malaria, ukiwa mjamzito, ukiugua TB, ukiugua chochote, hata ukijikata, mwili unatengeneza kumbukumbu. Kupitia kichochoro hicho wakaamini na wakawaaminisha Waafrika wengi na hata nje ya Afrika, ukiwa mwathirika hautokuwa mzima. Watu wakaamini hivyo, na kwa sababu wenzetu wanatumia pesa nyingi sana na ushawishi mwingi sana, wakaweza kuwafanikisha Waafrika, na kwa sababu Waafrika elimu zao ni za kukopi na wanategemea kila kitu kitoke nje ya bara la Afrika, ikawa ni rahisi sana. Kama alivyosema mwalimu, tunaweza tukawa tunampigia makofi mtu ambaye ameenda kuomba tu, amevaa suti nzuri, tai nzuri, kwa sababu ameenda kuomba. Kwa lugha ya wenzetu tunamuona msomi mjanja, akirudi tunampigia makofi, kumbe ni mtu alienda kuomba. Nafikiri nikizungumza lugha hii nitaeleweka zaidi. Kwa hiyo ikaonekana wazi kabisa kuwa na sheria zikatungwa na amri zikatolewa, ukiwa na hali hii hauwezi kuwa na hali hii. Kwa hili likawa lipo. Kwa hiyo sasa nilichojifunza ni nini? Baada ya kujiridhisha kuwa kuna uwezekano mkubwa, hata ukitumia lugha ambayo mimi naulizwa maswali mengi sana, damu yako ikishakuwa na hali hiyo, kile kinachotokea ndani ya mwili na kile kilichokuwa ndani ya kipimo kikikutana tu kinachola ule mstari pale, unatambulika wewe ni positive. Hata kama virus wataonekana zero, wewe utabakia kuonekana wewe ni positive, kwa unatakiwa utumie dawa maisha yako yote. Maneno ni mengi sana, lakini hayana mantiki yoyote. Nikisikiliza maneno kutoka kwa wanasiasa, nikisikiliza maneno kutoka kwa madaktari wetu, sioni kama yana mantiki. Kwa mtazamo wangu mimi TR Msigwa, nikiyasikiliza vizuri sana. Kwa mfano, kwa ndugu zangu Zanzibar, niliwahi kuitwa na sasa hivi ni mwenyekiti wa chama fulani kateuliwa, wakati huo alikuwa waziri wa afya, akanambia wataalamu wake wanamwambia wanaweza wakawa wameondoka hawaonekani, alafu baadaye wakaja wakashuti na wakamuua mtu. Ni maneno ya kisiasa na porojo nyingi sana, kwa sababu anaoziongea porojo hizo ni mtu yuko kwenye mamlaka au anamiliki kiasi kitu fulani, ana sauti na ana uwezo wa kuzungumza.
Unalazimika kumsikia kwa sababu ya cheo chake na nafasi yake, lakini anachokiongea hakina maana hata kidogo kwa mtazamo wangu. Sasa nikakusanya yale maswali, maoni nayosikiliza, watu wanaponiuliza, watu wanapouliza, nikija kuyapima naona ni vitu tofauti. Nilivyojiridhisha kuwa 4A5 ambayo nilipa jina 4A5 na 4A9 vikitumika pamoja vinakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika mwili wa mwanadamu, na hatimaye mwili unakuwa safi na damu inakuwa nzuri. Niliandikia Wizara ya Afya ya Tanzania, nikawaeleza namna gani nilivyofikiri, namna gani nilivyopata jawabu, na hatimaye namna gani tunaweza kupoteza ule mstari na mtu akaonekana kabisa huyu hakuwahi kupata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Nikawapelekea wakubwa wale barua, nao nawashukuru kwa utulivu wao, kwa umakini wao, wakanijibu kwa barua, wanasema tumepokea ombi lako, tunalifanyia kazi. Na baada ya muda mrefu kidogo nikaletewa tena kimvuli ambao barua hiyo ilipelekwa kwenye taasisi ya utafiti. Tokea hapo hadi leo ni takriban miezi 8 sijapata salamu zozote zile. Na nilifurahi sana kuchelewa kujibiwa, na hata leo sijajibiwa. Nilifurahi zaidi, nilikuwa naamua nitumie miezi hiyo ya kutojibiwa, kinatakiwa kifanyike nini baada ya kuthibitisha kile ambacho mimi nimeona kinafaa, niendelee kujisahihisha. Na nilijisahihisha kwa watu ni miaka 35 ambao wamezaliwa na virusi, amekula dawa, kwa lugha ya mama yangu mmoja ananiambia karanga, kwa muda mrefu sana, anajua faida zake, anajua madhara yake, na kabla hajakutana na mimi mistari yote miwili ilikuwa imekoza. Nikamchukua mtu ambaye ameitumia karanga takriban miaka 28, na kabla ya kutumia mstari ulikuwa umekoza. Nikachukua mtu ambaye alitumia karanga na zikamletea madhara mpaka ya kukausha damu yake na mistari yake ilikuwa imekoza kweli kweli, ambao mimi nimekwenda naye takriban miezi 8 ndio nimeweza kuiondoa ile mistari kutokana na kucheza na damu yake na kubadilisha namna ya kutatua tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua na kuifanya damu yake irudi katika uasili wake na kila kitu kiende salama. Na hatimaye tunapima, alipima takriban vipimo 20. Kila tunapopima tunajaribu kubadilisha mbinu, kubadilisha mbinu, hatimaye ule mstari ukawa umepotea. Tukampa mwezi, mstari umepotea, na tukampa mtu ambaye amekaa na virusi muda wa kutosha, hata kutaja miaka yake naona dhiki, lakini hatimaye ule mstari ukawa umepotea. Na hawa wote ukisema maelezo yao waliokuwa wananipa, wana changamoto kubwa kwelikweli. Huwezi kujua kama kweli walikuwa wanatumia dawa za kisayansi zilikuwa wanatolewa na wataalamu, kutokana na dhiki waliokuwa nayo na miili yao inavyoharibika, ngozi imepoteza kabisa taswira yao. Hawa nikawa nawafuatilia kwa makini sana na nawashukuru sana, walikuwa wananipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mstari ule kupotea kwa kipindi kirefu, mmoja umepotea takriban, tunapima kutoka ile period yetu, maana ukimaliza mwezi mmoja wa matumizi ya dawa, mwezi unaofuata unatumia mara moja, unatumia mara moja ndani ya miezi miwili, mstari ukiwa huonekani ndani ya miezi miwili, tunajaribu kukuangalia sasa. Mpaka sasa tukawa tumeona tumeweza kufikia ndani ya miezi 6 bado ule mstari unamtambulisha mtu kuwa ni positive haupo. Ikaona ni muhimu sasa kumjulisha mkuu wetu wa nchi kuwa kwa sasa tumefikia hapa. Na nimefanya hivi kwa sababu kuu moja tu, kuhamasisha vijana wa Kitanzania. Tusipoteze muda mwingi wa kulalamika. Tupoteze muda mwingi wa kutafuta namna gani tunajiondoa kwenye changamoto katika harakati za maisha, ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao na wao wako katika changamoto, ili waweze kukaa vizuri katika safari ya maisha yao, ili waweze kupiga hatua. Na lazima tutambue kitu kimoja. Duniani kote Serikali zote za dunia zote, mimi ninashukuru Mungu nimebahatika kutembea baadhi ya nchi. Hakuna nchi yenye uwezo wa kuwaajiri watu wote kwa muda wote. Serikali hutengeneza mazingira rafiki yatowafanya watu kupitia taaluma zao, vipaji vyao, waweze kuendelea na harakati za maisha yao pasipo kuwa na changamoto zozote katika safari ya maisha yao. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa kulifikiria kwa kina sana ili tuweze kufika pale tunapohitaji kufika. Lakini kama hatukulifikiria, tutakuwa maarufu sana wa kulalamika, maarufu sana wa kuona hatutendewi haki, wakati hatujui wajibu wetu ni nini kwenye mamlaka husika au kwenye familia husika au kwenye taasisi husika au kwenye kampuni husika. Lazima ujue wajibu wako na ili watu waweze kuona umuhimu wa wajibu wako. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo sasa njia ambayo mimi nimepita, naamini ni ngumu kukubalika kwa haraka. Kuna watu waliniita lugha za ajabu sana, lakini sasa hivi wamekuwa ni marafiki zangu wakubwa baada ya kuniita lugha zote walizoniita, sikuhamaki na niliendelea kuwa vizuri na hatimaye nikaweza kuwatatulia watu na wao nikawatatulia matatizo yao na wakawa vizuri zaidi. Hakuna kitu kibaya katika maisha kinachokera kama mistari miwili. Ukiwa na mistari miwili, kama unaenda na mchumba wako kupima, ni ngumu. Ukigundulika una mstari lazima akukatae, lazima akukimbie. Ninayaona hayo kwa sababu nina marafiki wengi ambao wamekimbiwa na wachumba zao. Kuna marafiki wengi wamewaambia watu, hata wale wanaoamini kwa njia za maombi, baada ya muda wamewakimbia. Kwa hiyo ni mtu anakuwa katika unyonge wa hali ya juu sana, mtu anakuwa katika utumwa wa hali ya juu sana. Nini namna ya kumletea furaha? Namna ya kumletea furaha ni kuondoa ule mstari wa kwanza na hatimaye ukabaki mstari wa pili. Atakapokwenda katika vituo vya afya akagundulika na mstari mmoja, hatimaye ataonekana ni mzima na ataendelea na shughuli zake na hakutokuwa chochote. Kuna watu wengi, kuna profesa fulani anapenda kumnukuu sana kwa kushangazwa na jina la uprofesa na uwezo wake wa kuelewa. Huwa namshangaa sana na nitaendelea kumshangaa katika maisha yangu yote. Baada ya kuona namna gani TR Msigwa ameweza kufanikiwa kuondoa ule mstari, anakwambia tulichoweza kutibu ni kuondoa zile antigen zinazokuja kuleta taarifa kuwa mtu huyu ni positive. Lakini hajiulizi watu wanapokwenda kupima ni chakula gani wamekula au ni dawa gani wamekula, wamegundulika kuwa huu mstari haupo na naambiwa ni mzima. Hajiulizi hivyo. Kwa mtazamo wangu mimi, labda tungeanza kutumia mashine ya kuanza kutambua kiwango cha virusi na ni aina gani ya virusi kwenye damu, ingekuwa jambo la maana zaidi. Lakini kwa sababu tuliambiwa nasi tukaelimishwa namna ya kile tulichoambiwa na tukajiita ni wataalamu na tukaanza kuimba kama kasuku, ukiwa positive hauwezi kuwa negative, na tukawahamasisha watu hivyo na wakaamini hivyo na wakaelewa hivyo. Sasa leo inakuwa unapata ukakasi kusema inawezekana, lakini nashukuru Mungu wale wanaofika kwangu 90% wameweza kupata majibu ambayo wameyatafuta sehemu nyingi na kwa muda mrefu pasipo mafanikio yoyote yale. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye grupu la Baraza la Tiba Asili, anasema wao wamefanya tafiti na tusiipi tiba asili heshima hiyo kuwa ukiwa positive unaweza kuwa negative. Hapana, ni mtazamo na uelewa na upeo. Mwalimu anapofundisha shule haiwezekani watu wote wakaelewa kile alichowafundisha. Ndio maana kuna anatoka wa kwanza, kuna anayetoka wa pili, kuna anayetoka wa tatu na anayetoka wa zero kabisa, yani wa mwisho kabisa. Haimaanishi mwalimu alikuwa anafanya hiana. Kuna mmoja anamfundisha vizuri, kuna mwingine hamfundishi vizuri. Haimaanishi hivyo, ni upokeaji na uelewa wa yule anayepokea, kwa maana anaoelimishwa na mkufunzi wake na uelewa wake ukoje. Kwa hiyo ninaamini nimeweza na nimetoa flash kwa watu wa vyombo vya habari vyote vilivyohudhuria Ili waone kile ambacho tumebahatika kukifanya. Hilo jambo la kwanza, na tunajiandaa kukusanya maoni takribani miezi 2 kama Mungu atatuwezesha, kuzunguruka wilaya 4 ili kukusanya maoni ya watu. Baada ya hapo sasa kazi yetu itakuwa ni kufuatilia waliotumia dawa takriban muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo TR Msigwa atapozungumza tena na vyombo vya habari ni kuonesha ushuhuda namna gani tumeweza kufanikiwa kupitia miti yetu na virutubisho ambavyo vinapatikana ndani kupitia maliasili yetu yenye uwezo mzuri sana. Lengo ni kubadilisha mitazamo ya baadhi ya Waafrika, mitazamo ya baadhi ya Waafrika kuwa inawezekana, lakini lazima tupigwe mawe na wale akili kuambiwa, lazima tupigwe mawe na wale watu ambao wanaishi kwa kutegemea mawazo kutoka katika mataifa mengine, huenda kwa faida zao au kwa mitazamo yao, lakini kubwa hasa kwa faida yao, kwa sababu hawataki matatizo yaondoke ili wao waendelee kuishi vizuri pasipokuwa na tija yoyote, huku wenzao wakiendelea kupata tija, kupata madhara katika safari ya maisha yao. Ukitaka ujue kuwa karanga zina madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu, kaa na watu ambao wamepata changamoto hiyo, wanatumia dawa hizo. Ukikaa nao kwa kina, watakueleza changamoto wanazozipata na utaona kwa nini. Kwenye kipengele cha fomu ya TR Msigwa lazima akuulize kwa nini unamtafuta TR Msigwa wakati unapewa karanga za bure na kila kitu chako kinakwenda huko. Yale anayoyaeleza unapata kuamini kweli tuna changamoto kubwa sana. Lakini swali dogo tu kwa Waafrika, hivi kama wenzetu hawatogundua, nyie mtagundua nini? Nini mtakubali cha kwenu? Lini mtakubali cha kwenu ambacho mmekivumbua nyie, mnajiamini nyie? Manake nilikuwa namuuliza mtu mmoja mpenzi wa timu fulani, maana hata wakufunzi wa timu za mpira nao mnaenda kutoa nje kwa kuamini wa kwenu hawana uwezo, wenye uwezo ni watu kutoka nje. Kwa hiyo watu wenye mitazamo ya namna hii wataendelea kusema wameendelea kwa kuongea lugha ya Kiingereza peke yake, kwa sababu sisi tulitawaliwa na Wajerumani, tulitawaliwa na Waarabu. Huwezi kukuta msomi wa Tanzania anasema kwa lugha ya kitaalamu akaongea Kiarabu, huwezi kukuta. Huwezi kukuta msomi wa Tanzania akasema kwa lugha ya kitaalamu akaongea Kijerumani, hauwezi kukuta. Kwa sababu hawa walitawala katika hizi nchi zetu za Afrika, lakini kwa sababu tulitekwa na Waingereza kisaikolojia na kila kitu, na taaluma zao ndio tulizozibeba mpaka leo, tunaamini ukizungumza Kiingereza wewe utakuwa ni mtaalamu mzuri sana au msomi mzuri sana. Ndio maana unapima mawazo ya aliyosoma na mawazo yasiyosoma. Wakati mwingine unaona ni bora asiyosoma anaweza akawa na madini ya kutosha kuliko yule mtu kama yule profesa wetu yuko kwenye ile baraza, kutokana na uwezo wake wa kuelewa ulivyokuwa hafifu. Ni vizuri sana ukafuatilia kwa kina safari ya TR Msigwa na pale alipofika. Tulipofika sasa ni kwenye kumfanya mtu akae miezi 4 mpaka 5 bila ule mstari kurudi. Kwa tuna kitu tunakianzisha upya upya ili kutizama kwa umakini kwa muda wa mwaka mmoja, kama Mungu atatujalia kufika, tumeweza kuwafikisha watu wangapi bila kutumia dawa gani, na wakiwa bado mstari wao unasoma kuwa ni negative, na nini wafanye. Tukutane kesho Mungu akipenda katika maendelezo ya safari. Nimesema siwezi kuzungumzia barua niliyomwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitumie fursa hii kumwombea Mungu aweze kumpa afya njema na aweze kulitumikia taifa letu kwa uadilifu mkubwa na aweze kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania ili Watanzania wajivunie uwepo wake, na hata wakati wake ukifika wa kustaafu waseme tulikuwa na rais mama amefanya kazi nzuri zaidi. Na ningependa watambue mama ndio mkufunzi wa lugha kwa mtoto. Mama ndio anayejua kilio cha mtoto. Mtoto akiwa na njaa, mama anajua kilio hichi mwanangu ana njaa. Mama anajua kilio hichi mwanangu anaumwa. Mama anajua kilio hichi mwanangu anasikia usingizi. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana Katika hizi nchi za Afrika Mashariki tunatawaliwa na kiongozi mama ambaye anajua watoto wake wana shida gani na ni kitu gani afanye ili aweze kuhakikisha kero na changamoto zinawakabili watoto wake ziweze kuondoka. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuwa na moyo wa uvumilivu, lakini kazi yetu kubwa tuendelee kumwombea dua ili aweze kuliongoza taifa letu kwa utulivu wa hali ya juu na tuweze kufikia katika mafanikio tunayokusudia. Usikosi kushirikiana nami tena wakati kama huu, Mungu akitujalia, kesho tutaendelea kuzungumza safari ya TR Msigwa na hapo alipofikia, na tunaendelea kuwasaidia watu wale ambao bado wana mashaka. Je, ukiwa na mstari mmoja huwezi kuwa na mstari wa pili? Lakini watu ambao nafasi zao, kipato chao sio rafiki, namna gani naweza nikawasaidia ili tukaweza kufikia katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.